Kwingineko, kesi inayomkabili mfanyabiashara mwenye asili ya Uturuki Osman Elsek ambaye anadaiwa kuwabaka watoto watatu imehamishwa kutoka mahakama ya Shanzu hadi Kilifi. Hii ni kufuatia wasiwasi kuwa angeweza kushurutisha baadhi ya wafanyikazi katika mahakama ya Shanzu. Kadzo Gunga anaarifu zaidi.
Kesi dhidi ya mfanyabiashara Osman Elsek mwenye asili ya Kituruki ilikuwa isikizwe leo katika mahakama ya Shanzu, kaunti ya Mombasa. Hii baada ya maafisa wa kutetea haki za watoto kupewa fursa na mahakama kuwasilisha ushahidi wa kutosha kuhusiana na kesi inayomkabili. Ila mahakama ya Shanzu leo mbele ya hakimu mkaazi David Odhiambo imekubaliana na upande wa mashtaka kwamba mfanyabiashara huyo alikuwa rafiki wa wafanyikazi wengi katika mahakama hiyo ya Shanzu, kando na kufadhili ujenzi wa baadhi ya majengo ya mahakama hiyo, na hivyo basi ingekuwa vigumu kwa kesi yake kuamuliwa kwa njia ya haki na tena bila mapendeleo. Hakimu akiamua ingekuwa bora zaidi kesi hiyo kuhamishwa na kusikizwa katika mahakama ya Kilifi.
It will be the best interest of justice for the matter to be heard in a different station. From the charge sheet, I see that the matter came from Kijipa Police Station, which is in Kilifi County. For that reason, I hereby transfer the matter under Section 80 of the CPC to the Chief Magistrate Court in Malindi.
Osman Elsek anakabiliwa na mashtaka ya kuwabaka watoto wawili wenye umri wa miaka 15 na mwingine mmoja wa miaka 17 katika kasri yake huko Kikambala, kaunti ya Kilifi. Mwanamke mmoja pia anazuiliwa kwa kuficha ushahidi dhidi ya Elsek. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tena tarehe 10 mwezi Machi katika mahakama ya Kilifi.